Mpira katika Tanzania kwa ujumla wake. Ameona kuna ni wakati mzuri sana na mwafaka wa kufanya mahusiano ya karibu na ZFF ili kuendeleza mpira, kwa sababu mpira ni wa Tanzania nzima, si ishu ya ZFF wala ishu ya nani. Sisi sote tunawajibika kwa CAF na sisi sote tunawajibika kwa FIFA. Maendeleo ni ya wote, lakini kuna dhana au dhamira iliyopo kwamba mpira ni ajira na mpira ni kiwanda kimoja ambacho kinalipa sana sasa. Lakini kama ni ajira, ni kitu ambacho kila siku kinaendelea kubadilika. Kwa hiyo kila siku kuna maingizo mapya, kuna matoleo mapya, elimu inaimarika kila siku. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa washiriki na watu wengine wote ambao wanahusiana na mpira kuendelea kupata taaluma mpya. Kwa hiyo Rais wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania anawapongeza kwa juhudi yenu na bidii yenu ya kuanzisha kozi ambayo kama sikosei, kozi ya aina hii kwa Pemba inaweza kuwa ikawa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini pili, niseme kwamba kozi hii itakuwa na maeneo makubwa manne ya washiriki kujifunza. Watajifunza nadharia ya mpira, watajifunza mpira kwa vitendo, watajifunza sheria za mchezo na watajifunza na tiba michezoni.